Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia kipindi hichi cha chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji, ningependa kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupa tena uwezo wa kufika mwezi huu wa 12 ya mwaka wa 2023 tunaoenda kuumalizia. Nipende kuchukua nafasi hii kumwalika Roho Mtakatifu aungane na sisi katika maelekezo haya ambayo nitakayoyatoa. Na maelekezo haya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni mazito kwa kile ambacho kinaenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Hivyo moja kwa moja ni maono ya msiba mzito kutokea hivi karibuni wa kiongozi Tanzania. Kwa hiyo ni msiba mzito kutokea hivi karibuni wa kiongozi Tanzania. Na tunapoyaelezea haya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, yote Mungu anayopenda kuwafunulia watumishi wake huwafunulia, na ni maono ya msiba mzito ambao utaikabili nchi ya Tanzania kwa hivi karibuni, na utakuwepo na maombolezo. Na wakati huo maombolezo, tunaona wengi tukiwaeleza kwamba yapo mabaya mengi ambayo Mungu ameyaruhusu, hasa pia kwa wale ambao hawatimizi haki yote, hasa kwa wale ambao hawataki kufuata sheria za Mungu alizoziweka kwa ajili ya kusimamia nchi kwa mujibu wa vifungu vya Biblia takatifu vinavyotaka watu kutimiza haki yote. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, hili vazi pia nililovaa ni ishara tosha kwamba hivi karibuni itapelekea watu wengi kuomboleza. Kwa hata hapa Tanzania, hata ikitokea kwamba wengi hawatataka kuona kwamba wamevalia vazi hili, lakini utakapofika huo wakati mtanikumbuka kwa habari ya hili vazi ambalo nimevalia, na si kwamba nimevalia tu kwa ajili ya hili linalojiri, ni hali halisi ya maafa yatakayojiri kwa kutokea kwa kiongozi. Na hapa siongelei tu kiongozi mmoja, japo navyosema hivi karibuni sio kwamba itakuwa ni wawili watatu hivi karibuni, lakini naongelea kwamba yapo pia magonjwa ambayo Mungu amenionyesha kwamba yataweza tena kupelekea kuwaandama viongozi wa taifa hili la Tanzania, mahususani kabisa wale wasiotimiza haki kwa wananchi, kwa kile ambacho wengine wanafanya wanakiomba kama madai pia ya katiba. Kwa kutakuwepo na hali hata tukinapoelekea 2024 huko uchaguzi huko, kwa utaanza kuona kuna magonjwa yanaibuka na baadhi ya viongozi hasa kwenye chama tawala wengi wakipoteza maisha. Lakini leo naongelea kwa habari ya kiongozi atakayepoteza maisha hivi karibuni. Na kwa mujibu wa kifungu hichi cha Biblia takatifu kinaelezea watu watakavyojaji ni kwa sababu ipi imetokea viongozi wanafia wakiwa madarakani, viongozi wanakufa hata katika umri ambao sio mkubwa.
Kwa hiyo pata majibu yako kwa kupitia Mithali 12 mstari wa 21. Inasema mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Kwa hiyo wengi watauliza sababu ni ipi? Kwa kama wanatenda haki hawatakutana na msiba wowote, maana ni haki ya kila mmoja kuishi. Kwa ukiona tu unaishi mpaka sasa, ujue moja kwa moja una haki ya kuishi. Lakini ukiona kwamba unatokea msiba wote, jua kwamba hana haki ya kuishi, kwa sababu kuna sehemu moja ama nyingine hakutekeleza haki ili kusikutokee msiba wote. Kwa sema mwenye haki hapatikani na msiba wote, kwamba mwenye haki hatapatikana na msiba wote, kwamba hata nchi yenu ya Tanzania ingekuwa inatenda haki, viongozi wenu wanatenda haki, hawawezi wakapatikana na msiba wowote, hasa kulingana na wakiwa katika majira yao ama wakiwa katika uongozi, hata wajastaafu, hata wajafanya, hawapatikani na msiba wote. Lakini anasema bali wasio haki watajazwa mabaya. Kwa hiyo yote haya ambayo tunayaona, maono haya ya kutokea kwa msiba mzito, pale ambapo haki haitendeki, Mungu huwajaza watu mabaya, watu hupatwa na mabaya. Kwa pale mtakaposema sababu ni zipi, tambueni mwenye haki hatapatikana na msiba wote. Lakini pale ambapo hakuweza kuelezea au hakuweza kutoa na yeye mchango wowote kwa kuweza kutoa ushauri wowote kwamba hebu tuwatimizie Watanzania haki ya kupata katiba yao, au tuwatimizie Watanzania haki ya madai wanaoyahitaji, hivyo watakabiliana na msiba mzito. Na ninasema uishie hapo. Bado mkiwa mnaendelea kutokutii, bado mnapoendelea kutokutii kwa kutokufuata haki za wale waliowaweka kwenye madaraka hiyo na kuwaona madai yao kama hayana maana, mkafanya mapuuza, mkapuuza, hakika kutakuweko na misiba mingi sana, hasa kupitia chama hichi tawala. Kwa msijione ni salama na msijione kama Mungu hawaoni mnavyowanyanyasa na kuyapuuza madai yao na kujiona kwamba mtakaa salama. Mwenye haki hatapatikana na msiba wote, bali wasio haki mtajazwa mabaya. Mtajazwa mabaya. Narudia tena, mtajazwa mabaya. Na anaboshika, mtajazwa mabaya. Mtafikia hatua mpaka mjue kwamba hakika haki ya mtu haichukuliwi. Mtajua kweli haki ya mtu anayetakiwa kumiliki hicho kiti cha urais, kiti cha makamu wa rais, haki ya mtu hailiwi kwa namna yote, ama haichukuliwi, hasa zama hizi za Mungu kutaka kulipiza kisasi kwa wale wanaodhulumu wengine haki zao. Kwa hiyo baada ya kuona kuwa haki ikitendeka katika nchi, watu hawatakutana na msiba wote, lakini wasipotimiza haki watakutana na misiba na Mungu atawajaza mabaya. Hasa chama tawala, mtajazwa sana mabaya, mtapitia sana misiba mingi, mtapitia sana kuzika viongozi wenu wengi. Bali ikitokea msiba, basi tambueni viongozi hawatimizi haki. Hivyo katika njia Waliojichagulia wenyewe kwenda bila mwongozo wa Mungu kufuatwa, yani bila mwongozo wa Mungu kufuatwa, bila kuwatimizia Watanzania madai yao hiyo ya katiba, watambue yatawakuta haya. Kwa mujibu wa kitabu hichi cha Mithali 12 mstari wa 28, katika njia ya haki kuna uhai. Kwa hiyo kama mnatembea katika njia ya kuwatimizia haki pale wanapofanya madai yao, basi mtakuwa na uhai. Kama mtatembea katika njia ya kuwatimizia haki kwa madai ya Watanzania wanaoyadai na sauti wanazozipaza na kuzipuuza na kuziona kwamba hazina maana, hakika mtakuwa hamna uhai. Maana anasema katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Kwa ukiona mauti, mjue kwamba hamkupita katika njia ya haki. Maana mtu anayepita katika njia ya haki kuna uhai. Lakini kama mlipita kwenye njia zenu kwa sababu mna uwezo, yani yamo katika uwezo wa mikono yenu maamuzi yoyote kuwatendea, baada ya kuwaweka kwenye viti mnaamua kwamba hamwezi, hawana sauti tena, mnawanyamazisha ili watulie na wasidai madai yao. Hakika Mungu hajanyamaza, kuwalipa atawalipa, na kuwalipa atawalipa kwa namna ambavyo mtapitia katika mapito ya kupoteza viongozi wengi, wa kupoteza. Mtapitia sana wana CCM, mtapitia sana katika hali ya mapito ya kupoteza viongozi wenu, na hasa huku tunakoelekea kwenye uchaguzi. Badilisheni namna ambavyo mnaona kwamba mkishapata madaraka ni ya kwenu wenyewe. Badilisheni namna ambavyo mnawaza kwamba mkishakaa kwenye hivyo viti basi mnakaa milele. Lakini tambua, kila awamu, kila jambo lina zamu yake. Zamu zenu zimeshapita, lakini bado mnaamua kung'ang'ania nyadhifa hizo. Kwa hiyo Mungu atawatoa kwa adhabu, na kuliko mpate adhabu, aheri mtoke kwa hiari yenu wenyewe na kuwapisha wale waliokusudiwa kukaa na wao kwenye nyadhifa walizoshinda ama watakazoshinda. Na mkitokea mmewanyang'anya haki zao na msiposikiliza madai yao, hakika katika njia ya mapito yenu viongozi wa taifa la Tanzania mtapitia misiba mingi mizito sana. Ili vazi ni ishara tosha kwamba nchi itaomboleza kwa misiba mizito. Amen.